Mwandagasi,
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
mimi nipo na ninaendelea vyema.
Basi tutamshukuru Mwenyezi Mungu kwa pepo zake Hidaya.
Bado ni huko huko kwa hawa manyang'au
Wameamua kumalizana.
wameamua kumalizana.
Ndiyo.
Yes. Bado hivi vita, kuna usemi unaosema kuwa vita hivi vina sura pia ya kidini. Vina sura pia ya kidini kwa sababu nakumbuka haya mataifa mengine wengine wengi ni Wakatoliki. Alafu ukienda upande ule wa Urusi wao ni Orthodox. Na hata papa wa Orthodox na papa wa Katoliki ni vitu viwili tofauti kabisa.
Tofauti.
Tofauti kabisa. Na hata kuna nini umewahi kutoaga makala na hata hapa IBM nafikiri tuliwahi kuiweka, uliwahi kusema jamani, okay, tunaongea hivi sio kwamba tupo kwenye udini, ila tunaangalia mambo the way yanavyoenda, na historia ni mwalimu mzuri sana wa kutuelewesha mambo au kutuambia mambo.
Ndiyo.
Kwa hiyo uliwahi kuongea kuwa inaonekana kila anapoingia rais ambaye ni Mkatoliki Marekani kuna kuwaga na shida, ambapo sasa hivi hata huyu Joe Biden pia ni Mkatoliki.
Ndiyo. Ndiyo.
Yani ndio historia inavyoongea. Ndio maana nikasema hatuongelei mambo ya dini, lakini tunaongelea mambo ya historia. Sasa historia hii hata hapo Ukraine na wao wale ni Wakatoliki wale.
Ndiyo.
Ndio. Sasa kama ni Wakatoliki, ina maana kuna Orthodox pia pale Ukraine, si ndio? Kama niko sawa.
Ndo kubwa.
Ehe.
Ndo kubwa hilo kanisa.
Ehe, ndio kanisa kubwa hapo. Lakini walipojiondoa huo umoja wa Kisovieti, Katoliki ndipo ilipoingia pale.
Nikaingia pale.
Sawa, sawa, huyo mwaka 91. Sasa kuna habari inayosemekana kuwa Zelensky ameanza kuchoma makanisa ya Orthodox kwa sababu Orthodox wale ni Warusi. Hili likoje?
Mwakilembe na wana IBM wote ambao wanatufuatilia,
Mhm.
hatukuwahi kuwa na vita ambavyo havikuhusisha mambo ya kiimani.
Sawa.
Yaani ili mtu akubali akatae. Yaani mtu aidha akubali apende ama asipende.
Ndio.
Hakuna vita katika historia ambazo havikuwahi kuhusisha mambo ya kidini.
Mhm.
Hakuna. Yaani mimi naweza nikakutajia vita vyote hapa vikubwa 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 vyote vilihusisha mambo ya kiimani.
Sawa.
Hata vita za Bonaparte mwenyewe, Bonaparte mwenyewe alikuwa ana vita na kanisa Katoliki.
Mhm.
Moja sababu kubwa ya Bonaparte kukamatwa na kuwekwa ndani na mwisho siku kupigwa sindano ya sumu akafa mwaka 1821 ni kwa sababu Bonaparte mwaka 1769 alimkamata aliyekuwa papa wa kanisa Katoliki,
Mhm. Yeah.
na hakuna kiongozi Mwakilembe aliyewahi kumkamata papa.
Hey, huyo alivuka mipaka.
Wewe yani hakuna kiongozi aliyewahi kumweka papa ndani.
Eh. Aha.
Katika historia Mwakilembe, ama mapapa kuna mapapa aliyewahi kuwekwa ndani,
Eh.
kuna mapapa aliyewahi kuhukumiwa. Papa mmoja wapo aliwahi kuwekwa ndani na Bonaparte akafungwa Ufaransa, alikufa mwaka 1808 na 4 na 8.
Eh. Mhm.
Mmoja sababu kubwa iliyopelekea vita barani Ulaya kipindi cha Bonaparte kwa ni dini,
Mm. Sawa.
mambo ya kiimani. Bonaparte alikuwa hataki kanisa lishiriki kwa mambo ya kiserikali.
Ah.
Kanisa liwe kanisa, nyie kanisa lipo kwa ajili ya kuhubiri mambo ya Mungu, mambo ya serikali nyie ya nini? Vita zikaibuka Mwakilembe
Eh.
mwaka 1647 48 alikuwa mfalme mmoja anaitwa Charles the First wa Uingereza.
Mhm. Mhm. Mm.
Mgogoro mkubwa wa Charles the First ndani ya taifa lake la England. Charles the First ndo alikuwa ni moja ni Maprotestanti hawa wenye asili ya Scotland.
Yeah.
Hawa wao ndo waanzilishi wa kanisa la Anglikana, the Church of England Anglikana.
Yeah.
Charles the First alikuwa ni mfalme ambaye alisababisha vita kati ya Wakatoliki na Protestant hapo nchini Uingereza mwaka 1648, na vita hivyo ndio vilipelekea kuondoka kwake
Mm.
mwaka 1900 870 vita Vinaitwa the Franco-Prussian War, vita vya mwaka 1870 kati ya Ufaransa na Ujerumani, kipindi inaitwa Prussia, vilihusisha dini.
Mhm. Mm. Mhm.
Vita vya mwaka 1935, 39, vita vya pili vya dunia, sawa, vilihusisha dini.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo Adolf Hitler alikuwa hawatambui Katoliki.
Sawa.
Adolf Hitler alikuwa anasema mambo ya kidini dini. Kwa hiyo hakuna vita katika historia ambavyo havijahusisha mambo ya kidini.
Mhm.
Na mtu yoyote ambaye alienda kinyume, alianza kupambana na kanisa, hakuwahi kupona.
Ndio.
Historia inaonyesha.
Yeah.
Sasa mtu anasema oh, basi ni Mungu, na bado mtu hajanielewa.
Uh-huh.
Unapoanza kupambana na kanisa na viongozi wa kidini, unapoanza kupambana na viongozi wa kidini, hakuna mtu ambaye aliwahi kupona.
Mm. Eh. Uh-huh.
Zelensky ameanzisha vita dhidi ya kanisa la Orthodox.
Eh.
Zelensky ameanzisha vita dhidi ya kanisa la Orthodox. Ameanza kukamata viongozi wa Orthodox.
Eh.
Amekamata viongozi wengi sana wa Orthodox.
Eh.
Na moja ya kanisa kubwa nchini Ukraine ni Orthodox.
Mhm.
Orthodox ndio kanisa kubwa Ulaya Mashariki.
Mm.
Makao makuu yake yapo nchini Moscow.
Eh.
Na ndio maana juzi Mwakilembe hapa kiongozi mkuu wa kanisa la Orthodox amesema kwamba mtu yoyote atakayejaribu kulifuta kanisa la Orthodox afahamu ya kwamba sio yeye tu peke yake, afahamu ya kwamba anakwenda kusababisha madhara makubwa duniani.
Uh-huh.
Ameongea kiongozi mkuu wa Orthodox.
Yeah.
Sio maneno yangu, kiongozi mkuu wa Orthodox. Mtu yoyote atakaye thubutu kufuta ama kuua wachungaji ama wahubiri ama waumini wa Orthodox afahamu ya kwamba anakwenda kupata majanga makubwa sana duniani.
Mhm. Mm.
Asa Zelensky yeye ameamua kuingia vitani na Orthodox.
Mhm.
Anakamata viongozi wa kidini.
Mm.
Na sasa hivi Mwakilembe, niseme wazi kwamba Zelensky amepeleka mswada bungeni.
Mhm.
Amepeleka mswada bungeni ya kwamba bunge likubali ya kwamba wafute kabisa kanisa la Orthodox nchini Ukraine.
Mm.
Mfamaji Mwakilembe huwa aachi kutapatapa.
Kwa kweli.
Mfamaji aachi kutapatapa.
Ah.
Na unapoona kiongozi kama Zelensky ameanzisha vita dhidi ya kanisa la Orthodox, maana ni kwamba Zelensky ameshindwa vita.
Mhm. Eh.
Yaani wana IBM wote wafahamu wa kwamba unapoona kiongozi amehamia kwenye vita dhidi ya kanisa, afahamu ya kwamba ameshindwa vita, kwa sababu viongozi wote duniani, viongozi mataifa yote duniani wamekuwa viongozi wao wote wanatoka katika makanisa huko.
Mhm. Mm. Mhm. Yeah, ni kweli.
Unapoanza kudili na kanisa, unadili na wananchi, na ndani ya kanisa kuna viongozi huko, kuna maafisa usalama wako huko, kuna wakuu wa mikoa wako huko, kuna magavana wako huko, kuna makamishna wako huko, makardinali wako huko, majenerali wako huko, makamanda wote hao ni waumini wa kanisa la Orthodox wako nchini Ukraine.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Unapotaka kufuta kanisa, maana unasababisha migogoro mingine ambayo hutaiweza.
Mm. Mm.
Ana hali mbaya sana, anakochokonoa ni kubaya.
Mhm. Ndio.
Mwakilembe, hapa nchini kwetu hapa Tanzania,
Mm.
ukitaka shida hizi,
Yeah.
dini na kanisa,
Eh, kweli.
kwa sababu kwenye kanisa kuna waumini huko.
Mhm.
Hao waumini ndio viongozi wako maserikalini.
Yeah.
Kwenye kanisa Mwakilembe, hata Waislamu, dini na Uislamu hapa nchini kwetu, kwa sababu kwenye Uislamu kuna waumini, wao waumini ndio viongozi wetu huku mtaani, sio umeelewa Mwakilembe?
Mm. Mm. Yeah. Ndio. Ehe. Eh.
Kwa hiyo wewe ukitaka kudili na kanisa huwa umejipanga vizuri, na usubiri ghafla, uanze taratibu taratibu.
Mhm. Kweli.
Ukitaka kudili na mambo ya kiimani, maana ni kwamba wewe siku zako za kukaa madarakani zinakuwa zimeisha, unakuwa umefungua vita vingine tofauti na vita vile ulivyokuwa umepeleka mwanzo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Zelensky sasa hivi, Zelensky amefungua vita vingine ambavyo ni tofauti na vita ambavyo vinaendelea huko Bakhmut, huko Zaporizhzhia.
Ndio.
Amefungua vita vingine ambavyo yeye mwenyewe binafsi hataviweza.
Ehe.
Na ndio lengo la Vladimir Putin kuigawa Ukraine katika vipande vipande. Ndio lengo la Putin kuwagawa wazungu wote wasielewane, kuwavuruga. Once you are divided, then you become weak. Divisions always brings weaknesses.
Mm.
Mnapokuwa mmegawanyika katika misingi tofauti tofauti, ukianza mambo wewe ni Mkatoliki, wewe ni mzuri kuliko wengine. Na ndio maana kitakachomlaumu hata huyu ndugu yetu nani, Kimaro Kimario,
Mhm.
nani Mwakilembe huyu,
Anaitwa Eliona Kimaro.
Eliona Kimaro.
Mhm.
Sipendi kumzungumzia, lakini nagusia kidogo kwamba kinachomlaumu, kinachomtafuna sio kwamba yupo sawa, yuko sawa kabisa, lakini unapoleta tu kwamba hawa ni bora kuliko hawa,
Eh. Mhm. Eh.
sisi sio bora.
Mhm.
Mwakilembe, unapoona kuna changamoto kwenye kanisa lako, dili na kanisa lako.
Mm. Ndio.
Unapoona kuna shida mahali fulani, dili huko huko ndani, huko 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 ndani, huko huko ndani.
Aha.
Tafuta suluhu. Ukianza kama yule kule yule kule, unapoona adui yako ameanza kumsifia
Mm.
unapoona Mwakilembe, nimemaliza kusema kwamba wanasema kwamba rafiki wa adui yako
Ndio. Eh. Aha.
ni adui yako,
Ndio.
adui wa rafiki yako sio rafiki yako.
Ehe.
Rafiki wa adui yako ni adui yako, na adui wa rafiki yako sio rafiki yako.
Ndio.
Wewe huwezi niambia mimi Mwakilembe ni rafiki yangu, alafu eti Mwakilembe ni rafiki wa adui yangu, inakujaje?
Eh.
Haiwezi kuingia akilini, na ndivyo inavyotokea kwa huyo Kimaro.
Kimaro, eh.
Kimaro, ya kwamba amesema kwamba adui wa rafiki yako sio rafiki yako, ni adui yako, na rafiki wa adui yako sio rafiki yako, ni adui pia.
Mhm. Yeah.
Sasa amekuja kusifia upande mwingine. Unapoona sasa hivi Zelensky yeye amejiingiza kwenye mgogoro kwamba Orthodox hawafai au huku wanafaa, ni tatizo,
Eh. Ehe. Ehe.
na hicho kitamtafuna miaka,
Ndio.
kitakuja kumtafuna miaka na hawezi toboa tena,
Eh.
hawezi toboa tena. Na ndio lengo la Vladimir Putin kuwavuruga wazungu wasielewane, wasisikilizane, wavurugane, wawe dhaifu.
Mhm. Aha.
Na mpozo imekuwa dhaifu sasa hivi, sio Marekani tena, Uingereza wala Ufaransa, ni mataifa zaidi ya 50 tena, mataifa zaidi ya 50 dhidi ya Vladimir Putin.
Yeah. Mhm.
Maana wamekuwa weak, wamekuwa dhaifu, wanapozidi kuwa wengi na kuwa dhaifu, na hamwezi kuwa 50 mkaelewana,
Yeah. Watu 50 yaani watu 50 50 alafu mkamchangie mtu mmoja. Lo. Hey.
hamwezi kuelewana kwanza.
Ehe.
Kwa mataifa hayo 50 kuna marafiki wa Putin huko ndani kuna majasusi wa Putin huko ndani, kuna ambao wanampenda Putin kufa.
Kweli. Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo hamwezi kuelewana. Ujerumani amekataa,
Mhm.
lakini mimi najua atakubali, yataenda.
Yeah.
Ndivyo jinsi alivyo Ujerumani, anaendaga mwanzo ni mnafiki, atakubali mwishoni,
Eh. Eh. Ndio.
ila sio mapema hivyo.
Yeah.
Anapozidi kuchukua, kuchelewa kupeleka, na ndio maana Austin ameshauri ya kwamba kama ni silaha zipelekwe mapema iwezekanavyo nchini Ukraine.
Mhm.
Sasa wameanza siasa huko. Oh, mimi sipeleki, peleka wewe.
Ndio.
Oh, ukipeleka wewe nitapeleka na mimi. Oh, kwanza vifaru vyangu visiende mpaka mimi nitoe ruhusa. Poland yuko tayari apeleke vifaru.
Eh. Eh.
Ujerumani kamgomea.
Mhm.
Usipeleke vifaru vyangu mpaka mimi nikuruhusu.
Ndio.
Siasa zimeingia kati katika vita.
Eh.
Mwakilembe, yangu mimi ni hayo,
Ndio.
mengine ni mengineyo,
Mm.
ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi. Ya Urusi na Ukraine basi Mwakilembe ni makombora na mabomu.
Mm.
Kitabu chao cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni,
Mm.
na kitabu chao cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika pia kipo sokoni. Bei ya mtoto wa mkulima, binti na mwana Mwafrika.
Mhm.
Wapige namba 0762 15 50 25.
Mm.
Mwakilembe, mimi nikushukuru sana.
Na mimi ninakushukuru pia ndugu yangu.
Tuendelee kumwomba Mungu atupe zake nafaka, fanaka, majawa na hidaya.
Mhm. Mm.
Asante sana.
Asante sana.